Naitwa Mzakiru Omar Athumani, ni mweka hazina wa kikundi cha madereva hapa CCM. Mimi nilichokuwa naomba, najua serikali yetu hii ni sikivu sana, na tunaye Mheshimiwa Rais ambaye ni msikivu sana, amefanya makubwa sana, tunayaona kila siku. Hili jambo najua haliwezi likamshinda. Kama ameweza kufanya mambo makubwa, tunaomba, tuko chini ya miguu yake, haruhusu magari yafanye kazi hizi ruti za Nyamalimbe, Rwamgasa pamoja na Butundwe. Na kama itakuwepo sehemu nyingine ambayo ni Tanzania watu wananyanyasika kama sisi, sisi tunasemea Tanzania nzima, hatusemei Katoro tu.
Kwa sisi abiria tunapata changamoto sana endapo tunapokuwa wajasiriamali wadogo wadogo, tunatumia gharama kubwa kwa hizi siku 6 ambazo tumekosa usafiri.
Mmeathirika vipi kwa
Tunajikuta tunatumia usafiri wa pikipiki, tunabanana sana, njia yenyewe hairuhusu kwenda na pikipiki, tunahangaika sana, afu tunajikuta tunatumia gharama kubwa kwa ujasiriamali ambao tuliokuwa nao, hairuhusu kutumia ule usafiri wa pikipiki.
nini mnakiomba kwa serikali sasa?
Tulikuwa tunaomba serikali kama serikali tusaidie usafiri ambao tuliokuwa tumeuzoea. Tulikuwa tunatumia muda mdogo sana kufika sehemu tuliokuwa tunaelekea, lakini kwa sasa hivi tunateseka, tuna kama siku 6 hatufanyi biashara, tuna familia. Kwa hiyo tunateseka sana, tunaomba usafiri jamani.
Kumetuathiri sana. Kwa sababu gani? Waboda wanalazimisha kubeba abiria hata watano, wakati huo nauna mtoto na mzigo, unajikuta mmebanana, una mtoto sasa ni mwenzangu, na ile vumbi inatuathiri.
Nini sasa mnakiomba kwa mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya usafirishaji?
Tunaomba mama yetu Samia, tunaomba jamani, usafiri atusaidie jamani, tunahangaika sana. Kama ni mzigo unabeba sasa, bodaboda amelazimisha kubeba hata abiria wanne watano, na una mzigo, lazima uteseke na una mtoto.
Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Josephat Migi, ni mwenyekiti wa umoja wa magari madogo yanayoenda Rwamgasa, Nyamalimbe na Butundwe. Kwa niaba ya wote hapa, tuna changamoto ya magari yetu kupewa tamko la kuzuiliwa kufanya kazi katika mkoa wetu wa Geita. Na tamko hili tumeanza kulipata kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu mwaka huu huu. Lakini pia kabla ya hapo magari yetu tulikuwa tunafanya kazi kutoka Katoro kwenda Geita njia ya lami, lakini tulipewa kwa utaratibu huo kwamba magari yetu hayana vigezo vya kufanya kazi katika safari zake za lami. Kwa hiyo tulipewa njia mbadala za kwenda vijijini ambazo huduma za magari ni ndogo, na tukaenda Rwamgasa, wengine wanaenda Nyamalimbe, wengine wanaenda Butundwe. Lakini pia kwa staili hiyo hiyo, hapo unapoongea hapa, ninaongea nyuma yangu wakiwepo madereva zaidi ya 100 ambao hii ni ajira yao. Hadi hapa tunapoongea wote wote wako hapa, familia zao hatujui zinakula nini kwa sasa hivi. Hadi sasa hivi unaona wako hapa. Njia zetu zina changamoto zake. Kwa tamko hilo ni vizuri kabisa, inawezekana, lakini kwa mazingira yetu tuliyopo, njia yetu tunazoenda, vyombo vya usafirishaji ni vya aina mbili tu. Kuna magari madogo na pikipiki. Kwa hiyo kwa zuio hili la kwamba magari madogo hayatakiwi, sasa hivi chombo kilichobaki kinachosafirisha watu ni pikipiki ambayo inabeba hadi zaidi ya watu watano kwa pikipiki moja. Kwa madhara hayo hayo pia kuna madhara mengi ambayo yametokana na hili, ikiwemo ajira zetu kwa sasa hivi hatuna. Tumeambiwa kujiajiri vijana. Watu wametoka vyuoni hapa hawana ajira, wanategemea hizi hizi ajira, lakini pia zimezuilika kwamba hatufanyi kazi.
Wanatakiwa wawe na leseni brother, wanatakiwa wawe na leseni ambayo leseni yao wao ni ya taxi, kama ndio issue ni hiyo, au leseni yao ni ya taxi, na wanahitajika wafanye shughuli zao kulingana na leseni yao inataka nini.
Ndio.
Hakuna mtu aliyowakataza.
Wanachotakiwa kufanya, leseni na wataka wafanye kazi za kukodishwa. Kwa hiyo waendelee kufanya kazi zao za nini, za kukodishwa, lakini si kazi zinazoingiliana na usafiri wa gari kubwa, haisi au tata au gari zinginezo.